Back to the Daily Brief, where we keep briefing you on the top stories of the day with regards to what's happening, not just here in Kenya, but on the international front as well, as we keep highlighting what to expect during the day and, of course, throughout the weekend as well. Well, for now, we're going to be taking you through two videos that have really caught the eyes of a lot of people on social media and, of course, have got people talking. So we're going to get right into it. And, of course, we will be telling you more details about them in just about it. Now, remember, we've also been covering topics that are trending, and apart from that, we've also been telling you what's happening in our respective counties. So yes, we've got our correspondents on standby in Nakuru, in Eldoret, in Mombasa as well. And today, by the way, is World Tourism Day. So we are also going to be giving you details with regards to the touristic spots in the different counties later on. So that's something that is going to be key to note, and of course we will definitely be taking a look at that later on in the show right here on the Daily Brief. Well, for now, there's a video that has really got a lot of people's attention. Now, this video is from an airlines in Japan, where a passenger decided to actually open the flight emergency door for some fresh air. Now, she caused an hour-long delay by opening the hatch after boarding the plane in China, and the woman on Xiamen Airlines was reportedly feeling too stuffy. So she decided the best way to get some air is to actually open the emergency exit door on the plane, and she ended up inconveniencing all the passengers and causing chaos. Now, the cabin crew alerted the police, who took the woman to the police station, after which the flight was cleared for takeoff. So this pretty much sums up the events that happened in China, where this woman decided that the best way out, the best way to avoid suffocation and claustrophobia is to basically open the flight emergency door. So that has been trending on social media. There is another video that has caught the eye of a lot of people, and this is from Michigan, where a police officer wasn't quite expecting this kind of emergency call, but indeed she rose to the occasion, and of course she pulled out a python from a car engine in a heartbeat. So this post went viral with netizens who applauded the cop for her daring nature. Some were also worried about the snake, while others were absolutely terrified of it. And in this detailed video, as you can see on your screen, it was shared on Facebook. It shows this police officer finding a python subsequently removing it from inside a car's engine. This officer is known as Autumn Fettig. She is from Michigan, United States of America, and she's being hailed a hero on social media for her bravery of pulling out that particular python in just seconds. And even that with so much care. So comments on social media have started pouring in, and people are saying that well done for taking care of the python safety as much as yours and for doing it very, very delicately. So yes, she has been applauded from social media users. So yes, those are the two top trending videos of the day internationally, and we're going to be giving you more details on what's happening on social media later on. But for now, we've got our reporter Kigotho Mwangi on standby as he continues to brief us on what is happening in Nakuru. Well, good morning to you, Kigotho, once again. What is the latest from your end?
Yeah, good morning, Shiksha Arora. Indeed, we're coming to you live from Nakuru County. That is county number 32. And today being a Friday, we always have a panelist of people discussing different issues that are affecting this town and also the country at large, ranging from politics, health, education, and infrastructure. And today we are going to be handling the toxic politics that we have experienced over the past few days, whereby leaders have differentiated themselves or divided themselves into which group and which group not to handle. They have also divided themselves in terms of whom to support and not to support. Are we seeing a country that is divided? Nakuru has been used for unity in so many times, and we can be able to say that because the Jubilee government was formed in Nakuru County and also in Afra Stadium. Are we having what is needed as a country and as a county to hold peace and also to have politics that are not divisive? With me are some of the panelists that we have.
And we will start with this gentleman here. You can introduce yourself and say your name.
My name is Cleopas Isiao, Nakuru Citizens Voice. I think my
You can give him another chance to say the name. Introduce yourself.
I am Stanley Kipruto. I'm living in Nakuru.
Yes.
Eliasif Magoma, Chairman, Nakuru Residents Association.
Asante.
I'm Wycliffe Ageso Oguda, Chairman, Nakuru Stakeholders Forum.
Okay, thank you.
And we are ready for this session.
Yes. There's another guy there.
I'm Adens Kawidi, resident member of Nakuru Town.
Okay, thank you. Now, we have seen that there is a lot of division in terms of unity amongst Kenyans and also amongst people in terms of politics, in terms of whom they are supporting and what they are supporting. We are yet to reach 2022. Are we in the right direction as a country?
No, we are not in the right direction. I think my opinion is, this is my take, the current government should just pack up in 2022 and leave.
Yes, and maybe you can elaborate on you as a citizen.
Yes.
Do you think this early politics, there is Kieleweke, there is Tanga Tanga, there is Inua Mama, there is Embrace, do they add any value to you?
No, these are just alignments that are taking place, and they are just healthy. There is no problem with those alignments because the people are just introducing themselves to the voters.
Okay. As a young person, you can give him the mic. As a young person, you have been in this county for quite a long time. Do you think that the old folks are doing more politics and less works? And do you think that you as youth, you have been involved in the decision making in this country? And when it comes to voting, are you used as voting machines and you are left alone?
Thank you very much. As I say, I'm Stanley Kipruto. I am a youth living in this town, Nakuru County. As a youth, I think we have been left behind because of this politics of Kieleweke, politics of Tanga Tanga, and in terms of development and youth agenda, haijaweza kutiliwa maanani sana na viongozi. So tunawaomba viongozi, hii maneno ya siasa tuweke kando kidogo, tufanye kazi as this government walikuwa wamesema the youth are given first priority, but now tunaona sasa maneno ya siasa imekuwa mingi na kazi haiendelee vile inatakikana. Thank you very much.
Kuna kazi ambayo kwamba mlikuwa mmeambiwa ya kwamba kama vijana mkijitokeza kwenda kupiga kura pale, wakaja Afraha wakawaambia kwamba kutakuwa na maendeleo ya vijana, mtatengenezewa viwanja, mtatengenezewa mambo kadha wa kadha. Je, umeona yale mapendekezo ama nini zile tunaita ya kwamba zile walituambilia kama vijana, unaona kama kwamba zimefika?
As well, kama maneno ya vijana, unaona first term ya this Jubilee government, first term haikuwa mbaya sana. We youth had some opportunities, and as per Public Procurement Act, 30% of the opportunities in the government should be given to youth and the women and people with disability. No, now we are seeing we are deviating in the wrong direction, and leaders should, right away from the county government to the national government level, should now intervene and work and leave politics for 2022.
No. Bwana Magoma, tumeanza siasa mapema sana ama tumeanza kujitayarisha ama bado Wakenya wana ile hamu ya kuweza kubadilisha uongozi?
Thank you very much, Mr. Mbogo. As I've been saying always, that politics is a continuous process. It's a process anyway. Hatuwezi sema eti hatuwezi tuache kuongea siasa. Hatuwezi sema tuache kuongea siasa kabisa. Siasa iendelee na kazi iendelee. Lakini saa hizi mambo faction imekuja, mambo ya kieleweke na tanga tanga. Of course it's normal provided hakuna vita. Hiyo ni hali ya kisiasa kwa sababu kila mtu, everybody has an ambition. Kile be it tanga tanga, be it kieleweke, kila mtu ni ambition. Lakini hii ambition vile iko, provided iwe for the good of the people, we have no interest. Mambo ya kusema siasa ya mapema, siasa ya nini, hakuna, kila wakati ni siasa. Tusidanganyane eti hakuna eti siasa ni mapema, eti tunyamaze, eti asubuhi tukiamuka tunaomba tunalala bila siasa. Siasa lazima tuongee, sababu it's a continuous process, In this country or in the world as a whole.
Tunaona kwamba tunaongea siasa nyingi na maendeleo bado hayapo. Iwapo tuna zile pesa ama mali ambayo tunatumia kwenda kufanya siasa, mbona tusifanye maendeleo?
Of course, yes, hapo nakubaliana na wewe, siasa ina saa zingine limit. Na siasa, pesa ikiingia bila siasa naye kazi haiwezi fanyika. For example, tunaweza kuona pesa inakuja, yani mtu hawezi patiwa pesa bila maswali. Lazima uulizwe hiyo kitu umefanya kazi au la. For example, Nakuru kama pesa inakuja kama zingine zilirudi, lazima tuweke siasa tuulize kwa nini pesa zilirudi. In fact, that's part of politics. We have to ask seriously kwa nini pesa ilirudi? Kwani wananchi hawakuuziwa ndio pesa ikarudi? So politics must be there. We must work na tukiendelea siasa. Na sababu tunapouliza maneno tunauliza kisiasa. So I support the policy of the country is health. Thank you.
Tulishuhudia kwamba kulikuwa na mkono wa heri ama zile salamu ambazo kwamba zilisalimianwa kati ya rais na kiongozi wa ODM Honorable Raila Odinga. Je, unaona kwamba zimetuliza nchi na kama kwamba hazijatuliza, je, unaona kama kwamba kusalimiana kwao kulileta afueni kwa nchi?
One, I can say it's fake. That was personal greetings. Between our President Uhuru Kenyatta and Raila Odinga. It was not for Kenyans. It was between two people. And when I say between two people, it has created a lot of animosity in this country and division politically. And that is why you are seeing kwamba kuna issues ambazo zimeanza kuibuka. Look at Kibra, for example. Now I can give that example. Kibra, Raila, if it was NASA, it could have been in Kibra. Now it's never in Kibra. We have Jubilee in Kibra. Unlike other places where Jubilee had decided not to field a candidate. But Jubilee has fielded a candidate in Kibra, which we are supporting anyway. And then there is Amani National Congress led by Mudavadi. There is Wetangula. Why? People don't understand what this handshake was all about. And this handshake is creating more problems. But the problem is, as much as we are talking about having that harmony and that peace, because there's a baby called Baby Pendo. Baby Pendo died because Raila's problem. It was Raila's problem.
Okay, all right. We can just take another person. Do you think that the cohesion of the country is entrenched to politicians alone, or we as the citizens, we need to come up with, yeah, utaanza na jina na utuambie, do we need to come together as citizens so that we can be able to unite this country? Do we leave it to the politicians or we have a mandate?
Thank you very much. I'm Aden Skawidi. The most important thing under Article 1 is the sovereignty. Sovereignty of the country belongs to the people, and it should be exercised according to the Article 1 of the Constitution, exercised by the leaders and the people themselves. We are part and parcel of this country. We need to be involved in everything. That's why public participation is always a must. When there's a constitution bound to be changed, there's a referendum. That means the people's views are entrenched and first must be consulted and the place be fight. The authority of impunity that rules the country is totally flawed. The people must be controlled and be all the time be asked to intervene, to change the laws of the country. That's the ultimate goal of the society. It belongs to the people and the citizenry.
Now, let us take a quick vote throughout the initiatives that has come up. We have the BBI, we have Punguza Mzigo, and we have the Governor's Initiative. We are taking a vote. You don't speak, just say which one you support. Do you support Punguza Mzigo or the others?
I don't support anything because of all these are not concerned the constitution. We want BBI to pass by parliament first is for all people to own it and talk. Thank you.
Thank you. My brother, do you support Punguza Mzigo, BBI, or the Governor's Initiative?
Punguza mzigo. Punguza mzigo.
Okay, thank you very much. We take another vote.
Do you support Punguza Mzigo BBI or the governor's initiative?
No, to me, I support none. In fact, I support none. None of the initiatives. Thank you very much.
Okay, thank you very much. Kijana ambaye ni machachari, umekaa katikati ya wazee. Je, unaunga mkono BBI, unaunga mkono Punguza Mzigo ama ule mswada wa magavana?
Mimi naunga mkono punguza mzigo. Kwa nini? Kwa sababu kama watu wengine wanataka kujiwekea makazi mbele juu, na sisi bado tunatafuta kazi. Tumemaliza kwa university, hakuna kazi, tunaambiwa apply kazi, hatuone kazi. Lakini hao baada ya mwaka 10 wanasema tunataka kuunda katiba mpya ya kunini mabwenyenye.
Asante. Asante.
Hiyo nakataa kabisa.
Naam, babangu, unaunga mkono Punguza Mzigo ama BBI ama the governor's initiative?
No, I support none of them because none of them have come to the people, to the ground, and requested them to participate publicly in the initiative.
Yes.
Yes.
Shiksha Arora and Sam Njoroge, those are the comments, Politics 101 from Nakuru County. People saying, most of them saying they don't support any of these initiatives that have been fronted by various individuals and various bodies, saying they don't have what Wanjiku needs. Some saying that politics must continue in as far as development is being done. They have also said that we as Wanjiku, we are the ones to take responsibility of the cohesion of the people and the unity that we have. Because if we leave it to the people, to politicians, then it shall not happen. And this is Politics 101 from county number 32. My name is Kigotho Mwangi. My camera person is John Wangombe. As we say goodbye and have a lovely weekend. Take you back to Shiksha Arora.
Thank you very much, Kigotho Mwangi, for that. Of course, he was discussing the Punguza Mizigo bill as well as the BBI. And I remember he has very interesting aspects, with the panelists as well, who have also given their views with regards to the Punguza Mizigo bill, which, by the way, is running out of steam in the different counties. For now, we're going to be taking you to our reporter in Murang'a County, that is Alfred. And of course, he will be giving us the latest with regards to what to expect from Murang'a County today as we speak. A very good morning to you, Alfred. I hope you can hear me. What do you have for us from Murang'a County?
Naam, asante sana na kupokea vizuri kutoka eneo hili la Kiharu. Na hivi leo ni kwamba kuna uhasama baina ya watu na wanyamapori. Imekuwa ikiongezeka kila uchao, na hii leo asubuhi ya leo ni kwamba fisi wameweza kuwa kero kubwa kwa wakazi wa eneo hili. Hii leo wameweza kuamkia mbuzi wa boma hili na wakaweza kuwala. Na hapo majuzi wameweza tu kuwa wakienda katika kila boma huko katika eneo la Katuri, ambapo wameweza kuwa wanakula wanyama na wanaenda mwituni. Kero ambalo lingine liko katika maeneo hili ni kwamba tumbili ama nyani wameweza kuwa wakihangaisha wakazi wa eneo hili, kwani zao lao likiwa shambani wanaweza kuwa wakiwala. Na iwapo mpiga picha wangu ungeweza tu kuonesha pale nyuma ni kwamba kuna mizoga ya mbuzi ambao wameweza kuliwa leo usiku, na familia hii inaweza kukadiria hasara kubwa, kwani anasema kwamba ilikuwa ya kuweza angeweza kuuza wanyama hawa aweze kupeleka mwanawe hospitalini. Na niweza tu kuungana na mwanawe ambaye anaweza kuzungumza kwa Kiswahili aweze kumwakilisha mama yake. Tueleze ulisikia vipi ama nini kinaendelea katika eneo hili.
Mimi niliamshwa na duru ya mamangu juu huyu ndiye mama mwenye nimeoleka kwake, nimeolewa na kijanake. Naitwa Meli Bai. Niliamshwa na kilio cha mamangu akiwa anapiga duru. Ndiposha nilifika kwake nikakuta mbuzi zimekaa kando yake mbili ambazo zinamwaga damu. Tatu aliniambia tatu azioni zimekuliwa zikakwisha. Babangu aliamka akapelekana akaenda hadi kichakani akakuta ni fisi. Aliona kaa ni fisi tatu. Nilirudi nikamwambia mama, sasa tulikuwa tunategemea mamangu apeleke hizi mbuzi soko kesho ili tupate pesa ya dawa za bwanagu juu bwanagu ni mgonjwa. Sasa ilitubidi hatuna buzi, hatuna faida, ni hasara tu tunahesabu. Tena hapa tuko na shida ya stima. Hata sisi hatupati bei, sisi tumeoleka juu hatuwezi pata, wazazi wetu hawezi pelekewa mali. Barabara tuko na faida sana juu tunaona zinatengenezwa, lakini stima, kaa stima zilikuweko hizi fisi zingeweza kupotea, lakini sasa ni giza totolo.
Asante.
Samuel, umeweza kusikia ni kwamba anasema kwamba wasichana wa eneo hili wamepoteza bei. Sijajua ni kwa nini, lakini tuweze kuzungumza na mzee tueleze mambo ameweza kupitia.
Mimi naitwa Maina Waweru, na kwa hii boma mimi ni jirani. Subuhi yake saa 12 nisikia nduru ya mama jirani yangu, nikakimbia haraka kwake ndio tumuokoe. Kufika huku tukakuta mbuzi wake 5 wameuliwa wote. Jambo la kushangaza, hizi mbuzi alikuwa kwanza bili auze kesho ndio apate pesa ya kununulia mtoto wake dawa. Kijana kanashinda kwa nyumba, hata saizi naongea hapa aka kwa nyumba saizi, hata hajui sasa tunafanya hapa nje. Sasa ningeomba tu serikali isaidie juu kama watoto wetu wanataka shule mapema saa 12, hatujui sasa hizi wanyama wameanzia mbuzi kama watarudia watoto au watu. Sasa tunasaidia, tunauliza serikali isaidie. Jambo la tatu, sisi hapa area kwetu hatuna stima. Na jambo la kusikitisha kwamba kama ingekuwa stima hizo mbuzi hata zingekuliwa. Sasa sisi na tulichaguana tuletewe stima.
Naweza tu kuungana na mzee wa boma hili ambaye inasemekana ni yeye aliweza kufuata hizo tu miguu za wanyama hao akaweza kujua ni ilikuwa fisi, na anasema ilikuwa idadi ya fisi watatu. Aweze kutueleza aliweza kusema hivyo vipi?
Mimi naitwa William Mwangi Thuku, na nilipatana na hiyo fisi asubuhi, nikaona ni fisi na hiyo fisi inafisa hapa karibu tu kwa Kisaka.
Ni mara ya kwanza hawa fisi kuwa katika kijiji hiki?
Ni mara ya kwanza
Oh, hawajai kuwala mbuzi wengine katika maeneo haya, mmekuwa mkisikia mbuzi wanakula wanyama mahali pengine?
kukula mbuzi ingine hapa.
Na hawa fisi labda kuna msitu ambao unahifadhiwa na serikali hapa karibu.
Hapa hakuna msitu iko karibu, lakini iko na visaka.
Kwa hivyo wanaweza kujificha vichakani.
Inafisa kwa kisakani.
Tu maombi kwa maybe labda kwa watu wa KWS.
Mimi naomba kwa WS makuja matusaidie ili hii fisi iweze kuondoka hapa ama makuje masikizike.
Asante. Na Samuel, nimeweza kusikia huyu ni mzee mwenye boma hili. Nimeweza tu kuungana na mzee mmoja ambaye hawa fisi waliweza kuanzia katika kijiji chao. Wameweza kuwala mbuzi wengi katika kijiji hicho. Anasemekana kwamba hata tumbili wanaweza kuhangaisha katika maeneo hayo, kwani mazao haya ya shambani hayapatikani.
Mimi kwa majina naitwa Jacob Waweru, nimetoka pande ya Githuri Karemaini Village, na huko fisi ndiye walianzisha, na wakati walianzisha wamekula katika neiba yangu Boma Francis Mwangi, wamekula kondoo watatu, na huku kwingine wamekula ni kwa Mama Derito, wamekula kondoo wawili, na kuna kwingine kwa Kairo wamekula kondoo moja. Hizo fisi tunaona ni kuachiliwa, zilikuwa zimeachiliwa, maana hatuwangi na historia ya kuwa na fisi katika msitu ambaye tuko naye, lakini tu ni kutokelezea, kulitokelezea. Na kuna gari inakuja, hiyo gari ikiingia tunaanza kustuka, na tukiteta teta sana tunapata kuna wanyama wameingia. Last season tulikuwa na gikoe, sasa ni fisi, na sasa fisi ni wengi, maana wameonekana kama fisi 6 wanatembea huko usiku. Tunaogopa maana hata kuna mtoto mmoja wa shule alikutana naye muda wa 6 asubuhi. Kwa hivyo tunaomba serikali, tunaomba wildlife waingilie na waje wachukue hizo fisi zao. Na tena kuna threat, kuna wakati tulisema tutaziua, wakatuambia tukijaribu kuua tutastakiwa na tuchukuliwe hatua kali. Tunaomba kwamba sababu hawa fisi wanakuja kwa mashamba yetu, waje wazitoe, na wakitaka kutumia ile msitu wako naye, waje wauzingire na watumie vyema, na wakiziweka kama wanyama wa pori, sisi tutashirikiana na wao kuzitunza, lakini siache kuingia kwa mashamba yetu na kwa boma zetu. Tuko na woga, maana hata stima hatuna, barabara sio safi kama Muthigiriri. Kwa hivyo tunaogopa, maana kuna lolote laweza tokea na kuna hatari kwa watoto, kwa wazazi wetu, kwa wamama wetu, na hata sisi kwa wazee, maana hata wazee sasa hawaendi kunywa sana, wanaingia nyumbani mapema sababu ya kuogopa fisi. Kwa hivyo naomba muingilie ili tusaidike. Asante sana.
Asante sana. Samuel Njoroge, kama unaweza kusikia ni kwamba wakazi hawa wanaweza kupitia shida baada ya kuvamiwa na fisi, na kama nilivyokuwa nimekuarifu ni kwamba tumbili ama nyani wamekuwa wakihangaisha mazao yao shambani, na fisi wanakuja kuwala mifugo wao kama hawa walio hapa wanakuja kuwala. Kwa hivyo wakazi wa eneo hili wanabakia bila kitu chochote cha kutegemea katika maeneo haya. Naendelea tu kufuata taarifa hii na nikiripotia kutoka upande wa Muthigiriri, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a. Jina langu ni Alfred Maina.
Thank you very much, Alfred, for that update from Murang'a County. And of course, as we had said earlier, we will keep briefing you with regards to what happens in our respective counties, not just in Murang'a, but in Kisumu as well. So after this, we'll also be following up with the current situation of the infrastructure of schools as our correspondents continue keeping tabs on the schools and, of course, the state of the different schools in their counties. So yes, all that and much more will be awaiting you after the short break. Don't go anywhere.